Mchimba kisima huingia mwenyewe. Mtazamaji, haya maneno utaweza kuona akiweza kujitokeza waziwazi pale katika kipindi cha Neema Citizen TV. Na tukiangalia kuna huyu mtu mmoja ambaye amekuwa akichimbia mwenzake kisima ambaye jina lake ni Naomi. Tumeweza kuona Naomi akiendelea kuchimbia Neema kisima, akiweza kuzima ndoto zake za kuweza kuendelea kimaisha. Tumeweza kuona pale ambapo ameweza kuchangia hadi Neema na bwanake Eddie wakaweza kuachana na Eddie akaweza kuchukua mpango wa kando ambaye pia tunafahamu mpango wa kando uliweza kuletwa pale na Naomi ambapo anamfanyia kazi, na tuliweza kuona mtazamaji, haya amekuwa ni maneno mabaya sana kwa Neema, kwa sababu tukiangalia Neema amekuwa akipitia mambo mabaya. Lakini mtazamaji, ukweli ni kwamba nikiweza kuambia ukweli ni kwamba Naomi ataweza kuingia mahali pabaya sana, ataweza kukumbana na masaibu ambayo ni mengi na ataweza kujitoa katika masaibu hayo. Mtazamaji, nikiweza kuambia in the next episodes ambayo pia nitakuweza kukuwekea hapa, utaweza kuona jinsi Naomi ataweza kuregret sana mambo ambayo aliweza kufanyia rafiki yake ambaye ni Neema. Na mtazamaji, ukweli mwingine naweza kuambia ni kwamba utaweza kuona pia Naomi akiweza kuachana na bwanake ambapo atakuja kurealize kwamba Naomi ni yeye adui mkubwa sana wa Neema, na bado tunajua vizuri bwanake ni familia, rafiki wa familia ya Neema. Kwa hivyo mtazamaji, tutaweza kuona Naomi akiweza kuachwa pale na bwanake, na pia ataweza kupokonywa mali yote ambayo iliweza kupewa pale na bwanake, na ataweza kupewa divorce. Na mtazamaji, itakuwa kama story tamu sana kwa watazamaji wote wa Neema Citizen TV. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji kuhusiana na hii story, kwa sababu in the next episodes utaweza kujionea maajabu.